Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa. Kama nilivyotoka kuletea habari moja ya kwamba Zari the Boss Lady bana kwa sasa hayupo nyumbani na watoto wake. Ameweza kuposti video tofauti tofauti na kusema kwamba amewamiss kina Tiffah na Nillan, na tukaja tukaona pia video moja wakiwa yeye pamoja, video kama mbili wakiwa yeye pamoja na mpenzi wake Dark Stallion wakiwa msituni, na Zari anasema kwamba hayo mazingira kama vile anatisha fulani hivi, na mume wake akawa mpenzi wake akawa anamtania, anamshtua shtua vile vitu kama vile, ili aweze kushtuka zile jokes vya hapa na pale. Unajua wapenzi bana, mambo ni burudani. Sasa ukiachia hiyo taarifa, Zari the Boss Lady ameweza kuandika tena ujumbe mmoja safi kabisa kwenye Instagram yake. Ameposti moja picha kwanza, picha moja makini akiwa amependeza, yuko vizuri kabisa. Ndio maana anasema kwamba ukiniangalia haraka haraka hivi unahisi miaka 40 iko wapi? Kwa sababu ukimwangalia Zari the Boss Lady alivyopendeza na anavyovaa nini, unaweza kusema kwamba labda ni miaka 30 hivi, labda 28, lakini sio miaka 40. Yote ni kwa sababu ya maisha na kujitunza yeye mwenyewe. Ndio maana anakuja anaendelea kuonekana bado ni mdogo. Watanzania wakimuona wanasema kwamba huyo ni Zari wa South Africa, lakini akija Tanzania anakuwa ni Zari mwingine, anakuwa ni Zari mnene, Zari mara si Asha Boko, mkono mkubwa, vitu kama vile. Lakini in short Zari of course ni mwanamke ambaye anajitunza. Na wanasema kwamba mara nyingi mtu ukiwa na pesa huwa uzeeki, ila tu kwa mfano labda ukaja ukapata pesa ukubwani, unajikuta unaanza kurudi tena udogo. Wanamtolea mfano Mama Dangote, before hajapata pesa alivyokuwa maisha aliyokuwa nayo zamani na sasa hivi ni vitu vitu tofauti. Hata picha ukiangaza zamani na sasa hivi vitu vitu tofauti. Yote hii ni kwa sababu ya pesa. Ndio maana wanasema kwamba watu pesa sabuni ya roho. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ni miongoni mwa watu ambao wanaenjoy maisha kupitia pesa zao walizonazo. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye amekuja kuandika kwamba ishi maisha yako, ishi maisha yako kwa kuweka mipango na malengo vizuri. Na anasema kwamba na siku zote usiache kufanyia kazi malengo hayo, kwa sababu mafanikio au kutokufanikiwa ni sehemu tu au ni matokeo ya muda. Umeona? Anasema kwamba ishi maisha yako kwa kuweka malengo, mipango yako na malengo vizuri, na acha kabisa na usiache hata siku moja kuzifanyia kazi zile mipango zako au malengo yako ulioyapanga. Akasema kwamba kwa sababu mafanikio, kufanikiwa au kufeli katika maisha ni matokeo ya muda. Sasa na baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi, watu wakimsifia, unatumotivate Zari, uko vizuri Zari, wewe ni mwanamke ambaye una inspire madada wengi. Kuna wengine mpaka wanasema kwamba Zari the Boss Lady yeye ndo kawafanya madada wa kibongo waanze kuwa na madada wa kibongo hasa sasa mastar waanze kuwa na wanazaa na wao, kwa sababu Zari the Boss Lady aliweza kuzaa, lakini still akaendelea kuonekana bado ni mzuri, yuko safi kabisa na hakuna kitu chochote ambacho kinapunguka, yani anapungukiwa. Kwa hiyo watu wakasema kumbe inawezekana kuzaa alafu ukaendelea ku maintain na ustaa wako, vitu kama vile. Mbona Zari ana watoto watano lakini still anaonekana bado ni mzuri, mrembo, vitu kama vile. Kwa hiyo wanadai kwamba hiyo nahisi ni timu Zari ndio wanapenda sana kusema kwamba aliwa inspire sana mastaa wa kibongo bongo na wao kuanza kuzaa. Mpaka sasa tunaanza kuona mastaa ni wengi sana, wana watoto vitu kama vile, na bado wanaendelea ku maintain, wanabaki kuwa wazuri tu kama kawaida. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Wanasema kwamba appreciate the boss, wanasema kwamba queen of the south, wanasema kwamba what I need to hear is this morning, wanasema kwamba appreciate boss lady, wanasema kwamba mzuri sana wewe. Na huyu mwingine anasema kwamba boss lady Don, wanasema kwamba boss I love you, wanasema kwamba away, wanasema mama T you look gorgeous, wanasema kwamba wow looking good, wanasema kwamba gorgeous, wanasema kwamba hello Zari the Boss Lady, I love you so much, wanasema kwamba true boss lady, good inspirational, Zari the Boss Lady, wanasema kwamba so beautiful that girl from Mexico, wanasema kwamba love you Mozart, akaweka emoji fulani ya love. Watu wengi wanaweka emoji za kuonyesha kwamba wamekubali ujumbe, pia wanampenda. Anasema kwamba Zari mcute jamani, nyie acha kabisa. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady, we ni mzuri sana. Wanasema kwamba if Pret was a name, basi ningekuwa ni Zari. Wanasema kwamba mashallah my love. Wanasema kwamba wow so lovely. Wanasema kwamba agreed. Anasema nakubaliana na wewe 100%.
Anasema kwamba du, wewe mwanamke wewe ni mzuri sana ise. Sijui wanaume wanafeli wapi, Diamond alifeli wapi kukuacha wewe jamani. Mwanamke unavutia, una sura nzuri, umependeza mwenyewe. Da, hongera sana kwako Zari the Boss Lady. Anasema kwamba umependeza sana dada Zari, na kupendaga bure. Anasema kwamba too much respect to the boss lady Zari the Boss Lady, I really love you. Anasema kwamba maneno yako yananifunza kila siku Zari the Boss Lady, I really appreciate you since day one. Kwamba maneno kama ya kushauri kwamba siku zote ishi maisha yako, pangilia mipango na malengo yako, na uendelee kuyafanyia kazi hayo malengo yako, kwa sababu kufanikiwa au kutofanikiwa ni matokeo ya muda. Kwa hiyo usije ukaacha kupambana kutafuta kazi na kupanga malengo kwamba mwaka huu nataka nifanye hiki na hiki. Kikubwa ni kuishi katika malengo yako, kuishi katika ndoto zako, uweze kufanikiwa au kufanikisha unachokitaka katika maisha yako, na sio kuwa unaogopa kujaribu vitu, kwa sababu mafanikio ni swala la muda, alafu ni matokeo ya ambayo sio permanent. Wanasema kwamba vyombo Kraski, wanasema kwamba maneno okay, wamerudia comment, anasema yes mami. Wanasema kwamba way to go, wanasema kwamba I'm in love with you Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba mati, wanasema kwamba beautiful beautiful. Wanasema kwamba love you, love you Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba yeah, just is the big choice in your life. Wanasema kwamba nice one. Wanasema kwamba Queen Z the Boss Lady, I really appreciate you, tunakupenda sana. Wewe ndo mwanamke wa kuigwa, achana hao vigagula. Anasema looking good. Anasema kwamba ka sweet love. Anasema huyu mwanamke ni moto sana. Anasema kwamba njoo Buza tule bata Zari the Boss Lady. Anasema kwamba dada hajawahi kupoa huyu jamani, ka huko juu mama. Anasema dada huyu hajawahi kupoa jamani, ka huko juu mama, huko juu sana. Anasema wapendeza sana mama, Mama Tifa. Anasema kwamba hi Zari. Hi Zari Mondi, are you okay? Wanasema kwamba wow. Andika Kizungu hapa si Kifaransa. Wanasema away, are you sure? Wanasema kwamba such a queen. Wanasema kwamba kwa wengine wanapaka nini ngozi zao jamani, mbona Zari the Boss Lady hazeeki, anaendelea kupendeza. Wanasema kwamba you are so cute. Sasa Madam Boss 001 anasema kwamba my baby I love you. Anasema kwamba you look always beautiful. Na Zari the Boss Lady. Sifa naona ni nyingi sana wakimsifia huyu mwanamke kwamba ni mzuri, you look so gorgeous, you look nini, mambo ni mengi sana kwa Zari the Boss Lady baada ya kuwa ameposti maneno hayo mazuri akiwashauri watu vitu tofauti vya maisha, usikate tamaa, pambana. Unasema kwamba hili lidada lizuri jamani, du, haya bana, hongera kwako. Unasema kwamba mrembo sana jamani, tunakupenda. Unasema kwamba Zari the Boss Lady, I really appreciate you, powerful. Zari akamjibu akaweka emoji ya kunyosha mikono. Unasema kwamba my beautiful baby. Huyu anasema kwamba tunakupenda sana. Na wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo, sitapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo God bless.